Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ndio, huu mji ni mkubwa na una mambo mengi sana ambayo yanazungumziwa. Once again Diamond Platnumz kwenye headlines na Diva the Boss ambao nasema kwamba wame take over tena mara baada ya kile ambacho Diamond Platnumz amekizungumza kuhusiana na mwanadada huyo. Nitakufahamisha hapa nazo details na kile ambacho pia amekisema Diva the Boss baada ya ile interview ambayo Diamond Platnumz amefunguka na kumention ama kuweka wazi baadhi ya vitu ambavyo amevizungumza kupitia kwenye interview hiyo. Join na watu wengine kibao ambao wapo kwenye familia hii na wanafikiwa na information hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple click subscribe, then baada ya hapo utakuwa miongoni mwa watu wengine wana kibao ambao wanafanikiwa kuweza kuzinyaka zote hizi. Home of Entertainment ndo hapa, unasubiri nini? As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. I'm good. Sasa Diamond Platnumz na Diva the Boss wameingia kwenye headlines tena mara baada ya kile ambacho Diamond Platnumz alikisema ama amekisema kupitia kwenye moja ya interview wakati yupo kwenye treni na anarejea hapa nyumbani, nazungumzia kwenye ardhi ya Tanzania, maana huku ndo Bongo kwenyewe, nazungumzia Dar es Salaam, jiji lenye raha zake na vitu vingine vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika ama mambo kibao ambayo yanafanyika. Sasa kwa muda kidogo, wiki kadhaa hivi, ukipita kwenye social media, miongoni mwa issue ambayo ilikuwa ikiendelea ama ilikuwa ime take over pia ni kuhusiana na Diamond Platnumz ambaye alikuwa anazungumziwa, though alikuwa hajatajwa wala hakuwa mentioned, ila zile posti ambazo zilikuwa zikipostiwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi walikuwa wanatafasiri na kusema kwamba direct zilikuwa zinamhusu Diamond Platnumz na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinazungumziwa juu ya hizo posti na mambo kibao ambayo yametajwa, ikiwemo kwamba masuala ya kutokuheshimiana, kutokuwa na heshima and all that. Sasa muda wote huo Diamond Platnumz alikuwa hajazungumza chochote wala alikuwa hajasema jambo lolote juu ya masuala kadhaa hivi ambayo yalikuwa yanaendelea. Jamaa ameenda zake Kigoma, alikuwa na show ya miaka 10 ama 10 years Diamond Platnumz, na amefanikisha kutokea pande zile pale kupiga show ambayo ilijaza watu kibao ama watu wengi ambao waliweza kujitokeza kuweza kushuhudia burudani ya kufunga mwaka 2019, lakini pia kuweza kukaribisha mwaka 2020, naizungumzia 2020. Amefanikiwa sana ama alifanikiwa sana kwenye ile concert ambayo aliifanya. Anarejea sasa, wakati yuko njiani amefanya interview ambayo amezungumza vitu vingi, lakini miongoni mwa baadhi ya vitu ambavyo amevizungumza ni pamoja na kumention Diva the Boss kuhusiana na masuala ya Diva kuwahi kuomba kazi Wasafi TV na kutaka kupeleka kipindi chake Wasafi TV, na jamaa akamchomolea na akakataa kwamba hakutaka kipindi hicho kiweze kuingizwa kwa Wasafi TV ama kwenye sehemu yake, nazungumzia kwenye media yake. Hichi ni kile ambacho Diamond Platnumz amekizungumza. Then nitakusomea kile ambacho Diva the Boss sasa amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram mara baada ya Diamond Platnumz Simba kusema kwamba Diva alienda kuomba kazi Wasafi TV.
Very positive. Na uzuri baadhi ya watu wengine ambao wanafanyaga hivyo vitu ni watu ambao tunafahamu, tunajua. Na labda niseme tu direct, mfano mtu kama Diva. Diva kila siku anasumbua, anampigia simu anataka kazi Wasafi TV. Kila siku anasumbua. Na kusumbua kwake mimi nikamwambia sitaki mimi kuja yeye Wasafi TV. Mimi nimemkataa sio Wasafi TV. Kwa hiyo ndio maana hapa katikati ameongeza shuki nyingine. Alikuwa anataka kuleta kipindi sijui cha nini kwenye TV sijui. Akasema kufikiria kama naweza tukatoa show yake ya morning ya usiku ikarejea kwenye Wasafi FM. Siongee uongo. Amempiga, amemcheki Lilian Mwasha, kila mtu afikia amjue Lilian Mwasha.
Yeah,
Nipigia simu akamcheki sio mwingine nani, ananiambia bana Diva anataka kuja Wasafi. Nikasema oh, kikweli mimi sina imani naye kuja Wasafi, kwa hiyo mimi siwezi kumpokea. Lakini kama Management itawapendeza sawa. Kwa mimi nadhani ile kusema kama sitaki aje akaona hii sasa bora beef na beef. Kwa hiyo asifikie kwa hivyo, na mimi namsamehe tu bure. Namsamehe bure kwa sababu sio kosa lake.
Tumebakiza dakika 2 jamani.
Fine, hivyo ndivyo ambavyo amezungumza mtu mzima Diamond Platnumz. Diva the Boss sasa kupitia kwenye page yake ya Instagram ameandika hivi: navyojimaomba fai na uongo na hii redio na TV ni vyako, eti kanipigia simu. Ameandika Diva the Boss, anasema kwamba nimecheka na kumbuka ulivyomkana Hamisa na mimba enzi zile na mtoto, afu ukaja sema mtoto wangu oh bla bla. Yani jamaa anaumwa ugonjwa wa kiki kweli, umepaniki. Ila hongera, siku hizi unajua English kidogo, imenisumbua sana aisee. Hasa naomba edit uongo, onyesha simu zinazosumbua kuomba kazi, kwani simu zinazoonyesha kuomba kazi, kwani kwanza we unamiliki hivyo vitu ni vyako, na kuja fanya kazi kwa content ipi ya kiki. Naomba ni dedicate wimbo wa Alikiba chako hapo ulipo kwanza, jikune. Lilian Mwasha alinicheki yeye, think still have a chat. Jamani, ati siongei uongo, hasa hapo anaongea nini? Hasa we nani akujui kwa uongo? Ameendelea kuandika Diva, anasema kwamba nikome mimi nikitaka kazi siongei na wewe, naongea na aliyekuajiri straight up. Between kipindi changu kila stage anasema kwanza nilishirikisha mabosi wangu mpaka naenda DSTV kukipeleka 2 hours nimekaa na uongozi wa DSTV for keeping up with Diva. Hasa kwanza hata mswaki umepiga kweli, maana unaongea uongo ili tu uzime kiki ya Alikiba kipenzi cha watu, na mposti na Harmonize wimbo mpya, na yani wewe jamaa hasara tupu. Alafu uko ka skeleton, ona ulivyopauka, alafu umekunywa dawa leo kweli. Haya, ameendelea kuandika Diva, anasema sasa taarifa yako ala za roho si yangu, ni ya ofisi. Unataka ni bebe na behewa kama ulivyobeba watu bure kwenye show zako, uonekane umejaza. Kwanza posti show za Kigoma kwanza, ila nakupa stress sana jamaa. Lionee lilivyojikausha, kalipe kwanza milioni 500 za mkopo na lipa wafanyakazi wako wanaodaiwa nyumba. Halafu msikiti wa Kigoma hujajenga, umemalizia tu kidogo, basi ukaanza jisifu. Yani we jamaa kiki, yani ulitaka kweli nikupe kiki. Haya, nimeposti mzee mwenzangu. Yani anasema I've never seen mtu anayependa attention kama huyu. Sasa umenisamehe kwa mimi nimekuomba msamaha, maana umeungaunga maneno hapo. Ndivyo ambavyo ameandika Diva the Boss kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya hicho ambacho kinaendelea, ama ile video ambayo Diamond Platnumz amefanya interview kuhusiana na kumzungumzia Diva the Boss na kusema kwamba aliwahi kuomba kazi, na Diva amekanusha taarifa hizo na kusema kwamba yeye hajawahi kuomba kazi sehemu yoyote na wala hajawahi kufanya hivyo, lakini pia ingetokea basi angezungumza na mmiliki na si yeye, yeye hawezi kumwajiri. Ndivyo ambavyo amezungumza kwa mujibu wa Diva the Boss. Town kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, so tusubirie pia tuendelee kuona kwamba hichi ambacho kinazungumzwa kitaenda mpaka wapi. Kila mtu anazungumza. Diamond Platnumz amezungumza cha kwake, lakini pia Diva the Boss ameandika kile cha kwake ambacho anaona kwamba pia na yeye kiko sahihi. Pitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Diva the Boss utakutana na hichi ambacho na kizungumzia, na ameposti posti tofauti tofauti ambazo zinazungumzia issue hiyo ama zimehusisha hiyo issue ya yeye pamoja na Diamond Platnumz ambayo inaendelea kwa sasa. Ziko posti kadhaa hivi ambazo ameziposti. Comment yako ni ipi? Drop your comment then nitakuwa napitia na nitakuwa nafanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika kupitia hapa, lakini pia ili uweze kufikiwa nazo hizi kila siku popote pale ambapo Utakuwepo, basi fanya kujiunga kwa kusubscribe na baada ya hapo zitakufikia kila siku na kila wakati. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ikiwemo ishu ya Diva pia kuzungumzia kuhusiana na Rosie. Amemtaja mwanadada anafahamika kama Rosie, lakini pia amempa Tanasha pole na amemwambia kwamba huyo Rosie ndo mke mwenzake na Tanasha Donna. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vipo sasa hivi vina take over ama vimechukua nafasi, na kama unaweza kufuatilia pia kaa karibu na sisi, kwa sababu nitakuhakikishia kwamba kila ambacho kinaendelea basi hakikupiti, ama kila ambacho kinaendelea basi unakifahamu kwa urahisi zaidi kupitia hapa Dan D TV. Na kingine chochote ambacho ungependa kuweza kushare na mimi private, simple ni cheki pia private kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram pekee. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Muombe sana Mungu alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote. See you next time.